Sisi Mtume anatuambia alinu nikah, itangazeni ndoa na ifanyeni ndani ya misikiti na pigeni na madufu, pigeni dufu. Kwa nini? Hakutakiwi ndoa siri. Hakuna ndoa siri, haitakiwi. Kama unafanya unafanya tu kwa utovu wako wa nidhamu mbele ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndoa ya siri inafanywa na wale watu ambao pengine wanaogopa wake zao, au pengine inatokea mtu anajificha ficha. We shujaa, usiojifiche. Shujaa, cheza uwanjani bwana, watu wakuone. Unaogopa, unajificha kitu gani? Wewe ushaamua, ingia uwanjani, ingia.
Ni Ramadhan, Ramadhan na Zafela, vipindi vilo vizuri vyatupatia elimu na mambo mengi ya kheri katika Uislamu. Wanawake wenye ari wamechukua jukumu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anasema mtazamo wa Qur'ani na hadithi za Mtume kuhusu masuala ya ndoa za siri, zile ndoa ambazo mtu anakuwa ameolewa, watu wengi hawajui, wale watu muhimu pia hawajui, mpaka inakuja kushtukia wakati mwingine inatokezea mwanamume kafa, hasa anakuja anaingia kizuka pengine na watoto. Kwa kweli haya mambo na sasa hivi yapo mengi sana yametokea, na huko nyuma yametokea mambo haya, na wengine waliofanya mambo haya kwa masikitiko makubwa ni watu ambao walikuwa wana mategemeo, wanategemewa ndani ya jamii kwamba wao ndo watakuwa watu wema, na wamefanya mambo kama haya. Kwa kweli, kwanza tuelewe nini ndoa. Ndoa kama tulivyosema ni mkataba, tena mkataba wenyewe wa khiari, khiari ya mume, khiari ya mke, wenye lengo la kuleta maisha ya utulivu, mapenzi na huruma kwa muda wote wa maisha yao, muda wa saa 24, muda wa wiki nzima, muda wa mwezi mzima, muda wa miaka yote ambayo wataishi. Kwa hiyo Uislamu umetoa maelekezo ya ndoa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema a'linu nikah, a'linu nikah au a'linu nikah, itangazeni ndoa, waja'aluha fil masajidi, na ifanyeni katika msikiti, katika misikiti, wadhribu dufuf, na ipigieni dufu. Ndoa kumbe iliyotakiwa kwamba itangazwe. Mtume anasema itangazeni ndoa. Kasema ficheni uchumba, lakini tangazeni ndoa. Wakati wa uchumba kunatakiwa kuwe siri, lakini wakati ndoa ishafika kufungwa, basi inatakiwa itangazwe. Mtume anasema itangazeni ndoa na ifanyeni ndani ya misikiti. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya misikiti watahudhuria watu mbalimbali na watajua kwamba fulani kamuoa fulani. Kwa hiyo halafu akasema mbali ya hivyo, pigeni na dufu. Kwa nini pigwe dufu? Maana yake hata yule alikuwa hakuja kule ndani ya msikiti ataanza kusikia dufu. Akisikia dufu atauliza kuna nani huyu anafunga, kuna dufu la nini? Dufu hili la ndoa, fulani amemuoa fulani, fulani kaolewa na fulani. Kwa maana kwamba hata akimkuta sasa atajua yule ni mumewe na yule ni mkewe. Kwa hiyo kitakuwa hakuna shubahati. Na kwa sababu ndoa ni jambo la furaha, ndoa ni suna ya mitume. Kwa hiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman raghiba sunnati falaysa minni, atakuwa hakupendelea huu mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio katika wao, sio katika Mtume. Kwa hiyo ni jambo la furaha, ni jambo linatakiwa litangazwe na sio lisiwe la siri. Kwa hiyo wale ambao tunawaambia wanafanya ndoa za siri, kwanza mwanamke usikubali kuolewa siri. Usikubali kuolewa siri, wala usikubali kuambiwa utakuja kulaliwa mchana saa 2, sijui saa 3, sijui ngapi, usikubali. Raha maisha ya ndoa pia yanaambatana na usiku wake. Usiku Mwenyezi Mungu asema waja'alna laila libasa, usiku Mwenyezi Mungu kauletea kwamba ni nguo. Alafu akasema waja'alna laila wan nahara, na akaufanya usiku na mchana, asema katika aya zake wa min rahmatihi, katika huruma zake Mwenyezi Mungu na upendo wake Mwenyezi Mungu, ja'ala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadli. Mwenyezi Mungu ni kukupe nini? Fadhila zake Mwenyezi Mungu ni kukumbieni mchana, akakumbieni na usiku. Usiku mchana mtafutie fadhila zake, na usiku akasema mpate utulivu. Sasa wewe unaolewa, mume anakuambia nitakuja mchana tu, sijui hivi na hivi. Huyu anakukosesha raha ya ndoa. Raha ya ndoa usiku pia ina utulivu zaidi. Usiku umewekwa na Mwenyezi Mungu una utulivu. Kwa hiyo acha kudanganywa mwanamke, acha kujidanganya mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake wanajikomiti wenyewe, wanajifunga wenyewe, wanasema mimi hata ukiingia mchana tu, siku za mwanzo pale anataka, lakini hujui kama ngoma ikikolea utakuwa hutotaka tu mchana, utataka haki zako zote zifanye nini? Uzipatiwe. Kwa hiyo mwanamke kujiamini, mwanamke jitambue, Mwanamke ujielewe kwamba ndoa ni mkataba wa khiari. Ukifunga ndoa, na wewe mwanamume ujielewe kwamba ndoa ni mkataba wa khiari, na ndoa ina masharti, ndoa ina maelekezo. Ndoa ni mkataba mzito. Usijitie ukaenda kujitia madhambi. Ndoa ni nusu ya dini. Ukikosea nusu ya dini utaingia kwenye nusu ya jahannam. Ndoa ni nusu ya dini kasema Mtume, lakini ukikosea nusu ya dini utaingia nusu ya jahannam. Kwa sababu ndoa Mwenyezi Mungu kasema ni mithaqan ghalidha, ni mkataba mzito. Kwa hiyo sio pahala pa kuchezea chezea, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata ilifika pahala akawaambia watu wafanye stahamala, falyastafifi alladhina la yajiduna nikaha, wafanye stahamala hata wale ambao hawajapata, kwa sababu ndani ya ndoa mna mkataba, mna masharti, mna maelekezo. Ukiyakosea haya maelekezo yanaweza kutupa ndani ya jahannam. Kwa hiyo hawa wanawake na wanaume ambao wanadanganyana kwamba wao wataishi mchana tu, usiku au watafanya ndoa ya siri, hakuna ndoa ya siri kwenye Uislamu, hakuna ndoa ya siri. Na kuna baadhi ya watu wanakwenda kwenye kupiga maramli, alafu wanafanya ndoa ya siri. Pengine ndoa inaolewa, watu wanatangaziwa ndoa itakuwa jioni la siri au mchana, huku wenyewe wanaenda kupiga ramli, wanafanya ndoa alfajiri. Wanaifanya ndoa alfajiri, alafu watu wanakuja mchana. Hiyo unavyofanya, huu ni utapeli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unachofanya ni makosa, kwa sababu huyu Mwenyezi Mungu alosema ndoa itangaziwe, maana yake wewe hukumwamini mtume, wewe hukumwamini Mwenyezi Mungu wala hukumwamini mtume. Umeamini nini? Umeamini mawazo ya kishetani kwamba akiolewa mchana watu wakikuweko atarogwa. Kwa maana wewe umekufuru alokuja nayo Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo ukiwalika watu shughuli saa 7, ualike saa 7, ndoa ufunge saa 7. Sio ndoa ushaifungisha alfajiri au umefungisha jana, unawaambia leo watu nani anataka wali wako? Kwani kila mtu ana shida wali? Kwani kila mtu ana shida sambusa na keki? Watu wamekuja kushuhudia ndoa kwa sababu ni ibada. Ukishuhudia katika jambo hili kuna thawabu kubwa unazipata. Kwa maana ya kwamba ndoa haitakiwi kuwa ya siri. Huu utapeli tuwache, huu uharibifu tuwache, kwa sababu ndoa ya siri inafanywa na wale watu ambao pengine wanaogopa wake zao, au pengine inatokea mtu anajificha ficha. We shujaa usiojifiche, shujaa cheza uwanjani bwana, watu wakuone. Unaogopa unajificha kitu gani? Wewe ushaamua ingia uwanjani, ingia. Kwa maana ya kwamba tusifanye haya masuala ya ndoa za siri. Matokeo yake tushaona, tushakwenda sisi mazikoni, tunakwenda pana kizuka mmoja, mara kumbe anaingia mwingine, anaingia na mtoto, anasema huyu alioa mwaka fulani anaona watoto na watoto wake hawapa wawili, sijui hivi na hivi. Unaona pale linalotokea, yule mke ambaye yumo ndani ya ndoa anajulikana pale, unamkuta kama anochanganyikiwa anazidi. Sasa pale pale anakuwa anafikiria, hii mume wangu kanifanyia khiana namna hii. Kweli siku ile umeondoka umeenda hera, yule mkeo uliomwacha atakuwa na fikra kukuombea dua kwa lile tafrani ambalo umemtia pale, kwa sababu masuala ya ndoa ya ukewenza anaumiza. Sasa wewe pale unaenda hera huku unamwacha mkeo, anafikiria, atakufikiria wewe akuombee dua ushazikwa, utafikiria lile ulilomfanyia pale kwa siku ile ndo analipata. Jamani, wamal hayata dunia illa mata'ul ghurur, haikuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za kudanganya. Kwa hiyo tuwachane na ghururi za dunia, tukaichupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zitangazwe, zisifanywe siri. Kama unaoa mke wa tatu, unaoa mke wa nne, mazali ni sheria, fanya kisheria. Ndoa pigeni dufu, ndoa zifanyeni msikitini, ndoa zitangazwe. Hii ndio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, anokupeni mwe mtume basi yachukueni, na anokukatazeni mtume yaacheni. Kwa hiyo sisi mtume anatuambia alinu nikah, itangazeni ndoa na ifanyeni ndani ya misikiti na pigeni na madufu, pigeni dufu. Kwa nini? Hakutakiwi ndoa ya siri. Hakuna ndoa ya siri, haitakiwi. Kama unafanya unafanya tu kwa utovu wako wa nidhamu mbele ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana yoyote anaoenda kufunga ndoa hizi za siri, huyu anafanya makosa. Ndoa zitangazwe.
Zetu nasaha ni nzuri tu, naomba tuzishikeni, na Mola wetu atatupa kheri kwenye huu mwezi adhimu. Ni Ramadhan na Zafela.